Nyange, of course, kwenye show tonight looking beautiful. Lulu Diva kwenye show tonight looking beautiful. Bongo Flava Divas tonight. Sasa bana, mmependeza. Hongereni sana.
Asante.
Mami, mic ile pale. Kama mgeni vile yani.
Kando imefika leo.
Ni aje?
Poa poa.
Inakuwaje?
Safi.
Dayna. Hongera kwanza kwa kufanya video, nimeambiwa ni nzuri.
Oh, asante
Vipi? Maisha yanaenda?
sana, yanakimbia.
Nimeambiwa una boyfriend mpya right now ambaye anakuonyesha mapenzi kinoma kiasi cha kwamba unasahau hata drama za mjini. Hongera pia kwa hilo.
Asante.
Amekubadilisha kinoma. Umeona bana. So niambie, muziki unaendaje?
Alhamdulillah, muziki unaenda vizuri, namshukuru sana, najiona sehemu ambayo nilikuwa natamani kufika na zaidi na zaidi. Kwa hiyo yani nasema naweza kusema ninapoelekea au nilipotoka ni tofauti ambapo nipo sasa.
Ulikuwa South Africa unafanya video?
Yep.
Ni director wa Tanzania au South Africa?
Director ni Mtanzania ambaye nimeshazoea kufanya naye kazi, ni msafiri wa Kwetu Studio.
Okay.
Yani mtu ambaye namwamini nikifanya naye kazi huwa tunafanya kitu kikubwa, kila siku tunapiga hatua.
Shurad.
Yeah.
Yes, Dayna Nyange sasa hivi anavaa meno, mnataka kujua ni meno gani? Hajapigwa ngumi bana, ni gold eh? You got them Gucci's on. Ni meno ya gold bana Dayna anavaa sasa hivi, ana thamani gani?
Yeah. Na ana process sana mpaka kuwepo hapa, sio kirahisi rahisi tu yani.
For real?
It's like a one week ndo unaenda ufanye booking, ulipie, wakuchonge kidogo, urudi then wakuweke, alafu urudi tena, je, yako sawa, hujajing'ata.
Ehe. Makiluludiva hapo amewekewa tu leo leo, angetoka leo leo kwa vyakula anavyokula vile vya Kinondoni.
Yeah. Aya, atapata shida huyu, atabidi wampe booking ya miezi 3. Awe anaenda kuangalia na kurudi.
Aina.
Nimeingiza pamoja kwa sababu nataka kujua hivi Bongo Flava Divas nyie ni marafiki kweli? Lulu, wewe ni rafiki yake Dayna, mnaongea sometimes?
Yani Dayna ni mtu ambaye ananisupport. Thanks to her, na ni mtu ambaye anafuatilia kazi zangu. Gram amenifollow, nimemfollow. Napokutana na kwamba na kazi yangu huwa nampostia, namwambia, and though pia huwa ananipa hongera zangu. Na mimi Dayna nimeanza kumjua kabla sijakuwa mwanamuziki.
Okay.
Yeah.
Shudai. Yo, tuna video Dayna right now. Yo, what's up? What you got for me? Hey, what you got for me? Tuna video mpya Dayna.
Chovya.
This is exclusive kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV, baby. Lakini pia tuna brand new video kutoka kwa Lulu Diva. Tunaanza na ya Chovya, si ndio? Mdogo wake Drake umeniambia ndio video model wa hii video.
Yeah, kiukweli ndio maana yani
Ni mdogo wake Drake kweli kweli au amefanana na Drake tu?
yeah, kweli mdogo wake Drake kabisa. Haikuwa rahisi kwangu mimi yani na haikuwa nimeplan kwamba niende kule nikafanya naye kazi, ila ilitokea kwa sababu yani
Mdogo wake kuzaliwa tumbo moja, ni kazini wake, ni mshikaji wake wa mtaani.
ni mdogo wake Drake. Sasa ukitaka kuniuliza mtoto wa mjomba wake utakuwa unanitest.
Yeye ndio akakwambia ni mdogo wake Drake.
Nasema hivyo kwa sababu gani? Kwa watu ambao niko nao karibu. Kwanza alikuwa hayuko tayari kushuti video.
Ndio.
Umeona? Labda kwangu mimi ni mkubwa najikubali, lakini yeye kwa kakake ni mtu tofauti.
Anaitwa nani?
Ni mtu tofauti. Anaitwa, nimemzoea kwa jina la Kyle.
Kylie.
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 Ndo anaitwa hivyo.
Anatakiwa aitwe Kylie Graham kwa sababu anaitwa Drake Graham.
Ndo anaitwa Kyle. Sasa nimekutana naye sasa, tutaanza kumuuliza babako nani, uko wenu ukoje, wewe ni mtoto wangapi, ni vigumu.
Sasa lazima umjue. Sasa unaenda kufanya fanya video na watu ambao wajui.
Sasa sio tunaendelea kikubwa kwanza ni chove naye kwenye video, vingine vinafuata taratibu.
Amechovya.
Kama unavyoona.
Kakuchovya.
Wewe unamuonaje?
Amekuchovya.
Tumechovya vizuri, video umekamilika.
Mmechovyana kwenye hoteli yake, hoteli ulioshukia wewe.
Bila kuchovya video tusingefika hapa. Kwenye sehemu husika ambapo director alitupangia kwa ajili ya kuchovya. Tukachovya, tukamaliza, tukapata namba za simu, kwa tunaendelea kuona kama continue.
Chovyana. Kwa hiyo mtu akifanya video na yeye anachovya chovya tu.
Kwa hii video bila kuchovya isingekuwa.
Wewe.
Lazima kuchovya ili iweze kunoga.
Video mpya ya Dayna, nipe mtazamo wako kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV inaitwa Chovya. Kabla hujaenda kuchovyana na wewe pia utuambie kama hujalala leo kuhusiana na hii video umeichukuliaje. It's on facebook.com/eatv.tv.
Yeah.
Bana, Lulu Diva amefanya video SA, ni kawaida yake Lulu Diva kufanya video South Africa. Hata sio jipya. Hili jambo limekuwa jipya kwa Dayna. Yaani kwa Lulu yeye kila siku anafanya video SA.
Kwa sababu mimi plan yangu ya kubwa ilikuwa niende UK. Sasa nilivyoona kwa sababu ya director alikuwa na kazi nyingi kule, nikaona mimi kumtoa kule kurudi kule itakuwa shida, nikamwambia it's okay, mimi sitaki kukukwaza wewe, ni kakaangu tunaheshimiana naye.
Aha.
Nikapeleka mbele tiketi yangu ya UK, nikamwambia nakuja mimi South Africa. Nikaenda tukachovya, lakini Soon naenda na tukio litakuja. Taratibu.
Kwa mpango ulikuwa ni UK.
Nilikuwa nataka kupiga msamba, sema director akataka kunipigisha hatua.
Ungeumiza. Ungefanya video UK vile na Lulu Diva tungevisahau. Ameshoot nani video yako mpya, Lulu?
Huyu ni director mpya kabisa ambaye hajawahi kushuti na msanii yeyote TZ, anaitwa Terry Dampart.
Terry?
Dampart.
Terry Dampart.
Yeah.
Anatoka nchi gani huyo?
Anatoka South Africa.
Anatoka South Africa.
Yeah.
Ulimjuaje?
Anakaa sana German lakini huwa anashutiki South Africa, na nilimjua kupitia kwamba nilikuwa naangalia video zake za Tiwa Savage, Wiz Kidayo. Nikawa na rafiki yangu ambaye ananivalishaga nikiwa niko South Africa, nikamwambia huyu director ni mzuri na muhitaji. Je, unamjua? Kwa sababu yeye ni ule designer anavalisha wasanii tofauti tofauti na madirector tofauti tofauti wakiwa wanafanya kazi na wasanii.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo nikamuuliza, akaniambia anamjua na ni rafiki yake. Kwa hiyo ndo akatuconnect mimi na yule dada.
Yeah.
Yeah.
Terry Dampart.
Yeah, Terry Dampart.
Ah, Terry noma huyo. Anyway, Lulu Diva ameshoot video ya Kinyamwezi kinoma, ameimba Kinyamwezi mule ndani. If you haven't checked out the video, it's here right now. Lakini pia ana perform tonight on Friday Night Live. Yo, let's do this, yo.
Yeah.
Diva, maswali mengi ambayo nimepokea ni kuhusiana na ile short ambayo ulifanya ndani ya maji. Ni kweli ulifanya ndani ya maji au uli edit tu?
Ndani ya maji kabisa.
Ilikuwaje experience? Kwa sababu najua hujui kuogelea wewe sijui.
Kiukweli. Eti sijui kuogelea. Ilikuwa chini ya maji kabisa na ile ilikuwa ni underwater studio.
Underwater studio. Hey! Dayna, underwater studio unaijua mama?
Niacha.
Naelewa, niko vizuri.
Ah, okay.
Ni kweli, yani hiyo ni, yani ni special kwa ajili ya ile watu ambao wana dive, wanaenda chini kule wanaogelea, wanashuka juu hivyo. Kwa hiyo
Sema anavyoelezea ndo unakuwa unaanza kutokuelewa.
wanafanya juu hivyo. Kwa hiyo ilikuwa yani watu wanavyosema kwamba sijui ilikuwa ni dude la samaki lile la ndani, na wanaponichanganya kwa sababu mimi ni mrefu, siwezi kukaa mwele.
Aquarium. Hapana. Ndio.
Ila ilikuwa ni sehemu kabisa ambayo nilikuwa niko chini, na ukiangalia hata behind the scene nimeziweka kwenye YouTube yangu, unaweza ukaona kabisa nimekunywa vikombe vya maji karibia hata sijui vingapi.
Ndio.
Kiukweli mimi sio mwogeaji mzuri, lakini nilikuwa nahitaji kufanya kitu kizuri na cha tofauti. Nilikuwa nataka kuleta kitu kizuri na watu waelewe kabisa kwamba I'm very serious na na appreciate vile wanavyoniamini na vile wanavyonisupport.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nataka kuwapa kitu kizuri ambacho sijawahi kukiona Bongo wala Afrika.
True that, man. Yeah.
Yeah, sijawahi kumuona hata msanii wa Nigeria, japokuwa wanafanya vizuri kwenye video zao, lakini sijawahi kuona video yao hata moja ambayo chini ya maji, sio ndani ya maji, chini ya maji afu unaimba.
Ndani ya maji. Chini ya maji. Yeah.
Yeah.
Umechovya kweli. Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. It's a brand new video kutoka kwa Lulu Diva, lakini pia umeangalia video mpya kutoka Dayna Nyange, na washukuru sana kwa comment zenu juu ya hizi kazi mpya. Dayna labda anaweza kawa na kitu kingine kipi ambacho ungependa kushare na watu before labda 2017, kitu gani kipya kitatoka kwako?
Kuna yes.
Mabadiliko yoyote, collab za kimataifa, nimesikia kuna ngoma ambazo umerekodi nje ya Tanzania, hongera.
Ya, kuna kazi nimefanya japo kuna mtu muhimu hajafika hapa, nitamani angefika.
Nani meneja yako yule? Yes, Dayna na meneja mpya anaitwa nani?
Ya, anaitwa Haji Mabovu ni ya
Haji Mabovu. Tunamtambulisha Haji Mabovu kwa sasa hivi kutaka kumcheki Dayna kwa ajili ya show inabidi umcheki mtu anaitwa Haji Mabovu. Shizigeka hizo mtu mbovu sana.
yuko vizuri lakini.
Yuko vizuri, umeona bana.
Nikiongelea kazi zangu na kolabo za nje nashukuru. Unajua watu walikuwa wananiuliza, Dayna, kwa nini hufanyi kolabo za nje? Nilikuwa nawaambia kila kitu kina wakati.
True that.
Nisikurupuke tu kwa sababu una connection kwamba kipindi kile ya Miradi aliposti kazi yangu, sijui nikakutana na mtu fulani basi nikimbilie kufanya. Kazi za nje nzuri zinatakiwa ziende kwa malengo. Ukijipanga unaweza kufanya kitu kizuri, ila huu ndo wakati ambao sasa naweza nikafanya kazi nyingi, na nimeshaanza kufanya kazi South Africa na kolabo mbili tayari, moja ambayo imekamilika, lakini tunaenda taratibu kwa process, yani ado ado.
Msanii gani wa kiume utamsikia kutoka Tanzania kwenye nyimbo zako mzee mama, kwa sababu kila mtu anataka kusikia collab yako labda na Billnass na Nikki wa Pili, I don't know.
Naweza nikasema kwamba collab na msanii kutoka Tanzania ni surprise kwao mashabiki zangu.
Wa kiume. Ipo lakini.
Ipo.
Okay.
Of course ipo na sio moja, ziko tofauti tofauti kwa ajili ya kupata ladha tofauti tofauti.
Ndio.
Mimi ni msanii ambaye mimi sipendi tu kuwa msanii, napenda kuwa mwanamuziki na kuishi katika muziki mzuri na muziki ambao unaishi.
True that.
Kwa hiyo na siku zote natamani kuwafanyia mashabiki zangu vitu ambavyo kila siku watavikumbuka na kuenjoy.
True that.
Kama unavyoona utamu bado iko kwenye peak, lakini nimeamua kutoa nyimbo nyingine kwa ajili ya mashabiki zangu, Give It To Me.